Khaligraph ni fala. Na the reason
Lakini
Who's this guy? Huyu ninja ni nani? Huyu jamaa ni nani bana? Huyu ninja eh? Ati anasema Khaligraph ni fala. Eh? Are you talking about the OG? Unasemea OG himself ama unasemea nani bwana eh? Okay, I've been seeing some of podcasters za huyu ninja anaitwa Rapcha. I've been seeing some of them, but hii ndo imesonga sana whereby tumeona anaingililia Khaligraph negatively, right? And following this kabeef yenye imetokea hizo 3 2 hours, we've also seen whereby Khaligraph has responded to this. Let me show you the response. Let me show you iko wapi. Ndo hii hapa hivi. Khaligraph Jones anasemaje? Sahii ukitaka kuboost career yako ama kuongeza traction kwa podcast, sema tu Khaligraph with some loving emojis hapa. Amecheka ajabu at Rapcha Scientist. Wacha leo nikupatie your breakthrough my G. Umehustle sana, umesema tamisi mtu wa Kayole. Mwere ni mwere. #RespectTheOGs. Chains and Whips freestyle dropping in a few. Make sure you follow him. His account is Rapcha Scientist. Eish, huyu jamaa bwana anasema Khaligraph ni fala. Unasemaje Khaligraph ni fala? Okay, na this guy in this podcast ameendelea akasema huyu jamaa hata si wa Kayole, huyu jamaa hata kudunga ye udunga tu ma sweat panta. And immediately after that tumeona pia vitu ingine hapo hivi haraka sana. Khaligraph ameamua mpeleke shope haraka haraka, amwambia atamnunulia jeans, amesema atashika jeans zake kaa tano. Eh? He'll buy him 5 pairs of jeans, ampatie juu yeye avaliange masweatpant, ampatie hata apige nazo hizo show zake. Let us have a look at the video. Let us have a look at the video. Khaligraph akisema atamshika majeans eh. Listen eh.
Hey, Rapcha. Sasa nimeamua nataka nikuchagulie jeans kama tano hivi tu nikupatie for free. Juu you're about to get your biggest break. Na hiyo biggest break inataka unipige. Unajua ulisema uvai sweatpants. Mimi navaanga sweatpants buda na cheki. Lakini wewe ni msee wa majeans, una jeans kibao hapa hivi. Nataka nikuchagulie tano peke yake yenye ukifanya show yako ya kwanza, the breakthrough. Nataka upige luku mbaya, unajua? Alafu tukuje tukuchagulie magwanda nini nini, kuna magwanda lakini Rapcha ni msee wa matopari. So pia hapa hivi tuko na makofia za Rapcha. Chagua tu kama tano hivi, mpiga luku yenye unawasha buda. Zingine ziko hapa, piga unayowasha buda. Matopa. Zingine unapiga tu vipi yani buda unaingia hivi na luku pale show yako ya kwanza pale National Theatre, mazishi tupu. Hey, Rapcha.
Mbaya mbaya Khaligraph amesema "We kijana ndakushika hata hizo matopare unapenda, alafu tusikie story yako." Acha tusikie Khaligraph ama Rapcha. Rapcha ni the guy with the yellow t-shirt eh. Hiyo ni yellow right here. Anasema nini? Sikia.
Khaligraph ni fala. Na the reason why nilisemanga hivyo, everything about Khaligraph is fake.
lakini
From the accent to the faking of the Kayole story hood to how he dresses.
Hata ndio nilikuwa nataka kuuliza sababu
And then even the music yenyewe, the music iko na element ya fakeness because hata Wakenya wenyewe hatuongeagi hivyo. Ushaenda kwa street msee anaongea hivyo, unaona? So mimi nilisemanga from day one, Khaligraph ni msee imbo. Mimi ni mtu nimeishi Kayole, si nilikuwa nimekwambia?
Mimi sasa hata nimegrow hiyo mtaa.
There's no one I have ever met in Kayole mwenye waga anaongea hivyo. And the way I know about rap, ndio unaweza kuwa unasema, but you cannot represent a hood if you don't talk like the people from that hood. It is basically impossible. Mi nikisema nawakilisha Githare, nawakilisha Githare in words, in thought, in Khaligraph ni fala. Na the reason why nilisema wakilisha Githare in words, in thought, in thinking.
Noma noma noma.
Unajua
So the guy goes on to anatoanisha Khaligraph, but you've seen the response from the OG himself. Amesema atamshika hizo matoja na hizo matopare na akasema if the guy is tagging him ndo apate breakthrough ni sawa, haina kelele eh? Right, so in the meantime, kama you've not seen the videos, kimbia pale hivyo IG utaipata tu inasonga pale hivyo Nairobi Gossip utaipata, ama kwa account pia Khaligraph, ama hata hiyo podcast akina Rapcha utaipata pale hivyo. Well, keep locked as I bring you more and more entertainment updates. Thank you.
nani wa hood.
Sababu ana understand jirani kwa jirani vile wanaishi Mathare na vile si waga tunaongea, anaelewa Sheng. Hata nikibonga Sheng, watu tu wa Mathare watasema hiyo ni Sheng ya 90s.